Watu wanapenda kuwa wachawi, watu wanalogana mpaka kugombea mali za marehemu mwenyewe kisha kufa. Nilitaka kuzungumza asubuhi, sijui ni jana ile, ndio kuna wakati unaweza kuwaachia watoto wako nyumba moja, alafu wale watoto wako saba, wako 10, wewe umeachia uchawi watoto hao. Hawa lazima watagombana tu, na tutaona kazi ya uchawi inavyoelezwa, kazi yake ni nini? Kugombanisha watu. Na ndio maana baada ya kufa marehemu, kile alichokiacha kina haki tano. Marehemu akifa au wewe hapo ulivyo ukifa, kile ulichokiacha kina mambo matano. Wengine wamesema manne, kuna moja limeingia ndani ya mwenzake. Jambo la kwanza kabisa, haki ya mali ile, deni linalohusiana na mali yenyewe. Mfano, mali inatosheleza kutolewa zaka, mali inatosheleza mtu kwenda hija. Haya ni madeni ambayo ni haki ya mali, lazima akahijiwe mwenye mali hizi, itolewe zaka ya mwenye mali hizi, kama hakutoa kwa kuzembea kwake, kwa sababu kulikuwa ni wajibu kwake kutoa, wajibu kwake kuhiji. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuandaa mazishi ya mwenye mali. Hapa tumeteleza sana wanadamu, ndio marehemu kafa, kaacha ana pesa benki, ana nini, na kila aina makorokoro, bado sisi tunachangishana kwenda kumzika, tunachangishana pesa ya sanda yake. Ndio tajhiz, kuandaa mazishi ya mwenye mali zake. Mali zake zitengenezwe system ya mazishi yake, zichimbe kaburi mali zake, zinunue ubao mali zake, zinunue sanda mali zake. Kama sehemu ya kusafirisha kwa usafiri kwenda makaburini, zisafirishe maiti yake kwenda makaburini. Ndio mali zake marehemu. Hiyo haki ya pili, ukishakufa mali yako, wale wanaobaki wajue hilo, au wewe baba yako akifa ujue hayo. Acheni kwenda kuokota pesa pembeni, vichochoroni zimetumika kwa nini? Mali yake imzike. Kama kuna malipo ya watu wanaosha na nini, pesa yake ifanye hizo kazi. Kuna malipo ya kumlaza monchwari, ndio pesa yake ifanye hii kazi. Kuna malipo ya kumpiga dawa huyu maiti ili isioze mpaka siku ya kuzika, pesa yake ifanye hizi kazi. Hapana kwenda kukopa. Tajhiz, kuandaa mazishi yake. Hiyo ni haki ya ngapi? Haki ya pili katika mali. Sawa. Kuna kufanyaje? Kuandaa mazishi, haki ya pili. Haki ya tatu, duyunul mursala fi dhimma, haki ya mali ya marehemu, kulipa madeni ya marehemu yalikuja kwenye dhima yake, kama alikopa na dia na nini, ndio mali zake zilipe. Haki ya tatu, kufanyaje? Kulipa madeni yake kabla ya kufikia kurithi, madeni yake yalipe. Ndio hiyo haki ya tatu katika mali ya marehemu, kulipiwa nini? Madeni yake. Sawa. Haki ya nne kwenye mali ya marehemu, wasia bithuluthil mali. Kama alitoa wasia, ni kifa kitu fulani hiki apewe mtu fulani, lakini wasia wake usizidi theluthi ya mali zake zilizobaki. Baada ya kuzika, kulipa madeni, kumwendea hija, ndio tunaangalia wasia sasa. Je, mali iliyobaki imebaki milioni ngapi? Huyu mtu kaacha milioni 10, alafu alihusia fulani apewe milioni 10. Wasia huo haupitishwi, mulghari. Ikhtalafu ulama, wanaochuoni wametofautiana. Wengine wanasema wasia mzima umepuuzwa, wengine wanasema hapana, itatolewa thuluthul mali, atapewa yule aliyehusiwa. Kama ni milioni 10, alisema apewe milioni 10, na hela yenyewe ikichukua ni milioni 10, tutaigawa ile kwa tatu, fungu la tatu tutampa yule aliyehusiwa aondoke zake. Wengine wanasema methali alichohusia kimezidi kiwango, ndio Apewi kabisa. Hiyo ikhtilafu la ulama. Na mimi nikupa zote mbili, ukikuta hii, ukikuta hii, sitaki nikupe moja ukapata tabu kukuta nyingine. Sawa, hiyo ni haki ya nne. Ya tano na ya mwisho, baada ya kupita yale yote, kama kitu kimebaki kitu sasa, ndio watu waje kurithi. Nyinyi mara kwanza ukibaki mali mbaya, tulipe deni hii nyumba ya watoto bwana, mirathi yao. Sheria isemi hivyo. Huo uwenyeji. Sawa, hiyo kimtamtai. Unamkamua mtu hela yake kwenda kulipia ada watoto wake, na huyu marehemu kaacha nyumba yake. Ndio haki ya tano na ya mwisho ndio hiyo kurithi, ambayo sisi kitokea misiba tutakimbilia kurithi tu, kitokea misiba tutakimbilia kurithi tu. Haki tano murataba kwa mpangilio, inaanza hii, ikiisha inafuata hii, inafuata hii, inafuata hii, inafuata hii. Uende kwa mpango, usiruke kimoja kurukia kingine. Sawa, huo ndo mpangilio.